Tunauliza se nini hukuinspire. Kuna Elizabeth Chemtai alikuwa anasema ni sisi huku tuko jobless, tuko wapi? Ama kuishi Kenya pia ni kazi. Yeah, kuishi Kenya ni kazi jo buda jo. Alafu Odea alikuwa anasema Nyerere was the top student in 2013 KCSE. Hiyo ni a fun fact. Nyerere jo, ulikuwa tu huku tu unaambia watu I want to be an aeronautical engineer. Sina kugaga hizo.
Ah, wewe wachaneni na story ya Nyerere kwanza, wacheni kuignore, wacheni kuignore, wacheni kuignore.
Mse Nyerere kazi hivyo Nyerere. Niko sure zi.
Nyerere kwanza aongee. Nyerere.
Ehe.
Nyerere ashaongea, sikiza.
Nyerere kuna decline mbigi hapo.
Nyerere ni msee niko sure tukimtafuta kwa internet tutapata ka video kake fulani ka I want to be a neurosurgeon. Unajua hizo. Kenya kila mtu akipata A anataka kuwa doctor, anataka kuwa neurosurgeon. Hiyo kitu waga inanikatia yani. Yaani sitakagi hiyo story. I hope Nyerere hukutoa hizo za ovyo.
Yeah, me I think chenye nilisema ndio bado niko kwa hiyo path.
Yeah.
'Cause bado nilifanya neuroscience for my undergraduate.
Oh, okay. Oh, so you literally wanted that shit.
Yeah, alafu probably
Nilikuwa na kuenjoy kumbe ni ukweli.
yeah, so time nilienda med school na nini Chiromo ndio saa tukaanza kufanya hizo anatomy, hizo maphysio, nikaanza kupenda tu.
Yeah.
So time nilipata hii chance hapa hivi, nilifanya engineering for one year 'cause nilikuwa accepted mechanical engineering.
Oh, okay.
So nikafanya after one year, nikaswitch nikarudi neuroscience.
Kasema maiti iko wapi? Leteni maiti nipasue bwana.
Yeah, manze, so nikaswitch nikaingia neuroscience, alafu saa hivi karibuni maybe nitaenda med school niendelee kusoma about brain.
Oh, okay. Okay.
Na utarudi Kenya?
Mwaura.
Kenya wakinilipa poa.
IT. So Mwaura anasema ati fun fact.
We Nyerere, wacha za ovyo, wacha za ovyo Nyerere. Nyerere ako na za ovyo sana.
I think ni IT.
Sema sema.
So zi kabla nyinyi
Nyerere, Nyerere, ngoja kidogo kabla tuende. Wacha mimi ndio nina stop. Leo ni mimi, leo ni sisi ndio tunasema Nyerere, Nyerere, Nyerere.
zi we, Migi, lazima ufuate sheria, lazima ufuate sheria.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo mwafu.
Za
Yeah.
Okay.
nini? Mumute kidogo. Nilikuwa nataka tubonge na Johnson Duro. Johnson, ni aje?
Yeah, Mwak Zak, mnanisikia?
Yeah, poa poa. Asante kwa kisuper chat. Kasiko wrong nimekuona kwa super chat hapo, si ndio?
Yeah, mazee, ilibidi tumejiannounce kwanza na kisuper chat kama support hivi. Podcast yetu nimekuwa nikikula the last, I guess, 1.5 months.
Yeah, ndio umetudiscover majuzi.
Content iko sawa na hiyo humor. Nilisub, nimekuwa nikifuatilia YouTube na pia niko na nyinyi on Google Podcast.
Ulitudiscoverje?
IG mlikam through kwa reels zangu.
Yeah.
Kuna story fulani mkiongea about sijui ilikuwa story gani, but humor yenyu iko fiti, so I guess nili stick around because of the humor. Na Mwaf pia nilikuwa nimekucheki mkifanya Raia na Rapture back in the day.
Yeah.
DJ Zack, I think mlifanya show na Corinne ya hip hop, si ndio?
Oh, okay.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah. So hiyo ndio ilikuwa initial interaction kabla nikuje kuwapata hapa.
No.
Okay, poa poa. Thank you bana, umekuja late lakini welcome.
Karibu.
We've been here for long.
Next time ni kuchangamka. Next time ni kuchangamka manze.
Yeah. Sisi lakini unajua ni poa pia cause uko na hiyo content yote ya kitambo ile unaweza enda ucheki mpaka saa hizi. Si unajua?
Yeah.
Yeah, hata hii ya shiti nataka kuikalia tukimaliza hapa nisikizie huyu jamaa yake ni gani.
Yeah. Hiyo msa alikuwa anatumaliza jo. Nicheki hata wase TikTok wananienjoy kwa like budo alikuwa anapasuaje cause kuna hiyo joke alimake ya Kijaka.
Lakini
Haiko kwa hii show. Ina come in future, the future shows. And it's more funny kwa unaelewa Kijaka. Unajua cause anaongea Kijaka na accent ya Kikamba, alafu ni Kijaka deep. Unajua si Kijaka hii whatever, so inaimake inakuwa funny as hell, lakini msielewi Kijaka of course itakuwa funny but not as funny as yeah, cause huo nini hiyo story huo mother anapatiana, huo mother alikuwa anabonga Kijaka deep kunishinda jo, but sasa na accent
Mm.
Yeah,
ya Kikamba jo, so ilikuwa funny sana. So the Nubian King, thank you kabisa for the super chat tuliona. Alafu so hii job yako ya kuchapa watu risasi inakubamba, inakufulfill?
hapo watu ni I don't know, man.
Si hakuna venye inanibamba,
Pardon, pardon.
Oh, Johnson, kwanza nini? Nubian King, ngoja kidogo.
hakuna venye inanibamba.
Hatukuwa tumeuliza Johnson Duro. Mr. Duro, nini? What do?
Mi ndo mtu wa PR mwenye nimesare.
Oh, iza jo. So ilikuwa inabidi smile the whole day ama?
Brother, PR iko na mangi mingi sana. Kwanza PR ya Kenya.
Yeah.
It's mentally draining juu unajua uko na client, uko na okay. Sasa kama unafanya PR, unaweza kuwa unafanya kwa agency ama unafanya in-house kwa corporate. Like for instance, nimefanya internship za PR kwa hospitali.
Yeah.
So kuna PR department.
Yeah.
So ukidunga kwa agency, wazee, it's a different ball game. Sababu kuna very many kwanza uko na client wawili. Kuna client mwenye una service. Kwa mfano, examples of companies that have PR, akina Safaricom, Telkom, akina Airtel.
Yeah.
So unaweza pata huyo ndo client wako. Alafu so wako pia ni client wako. Wote wako na expectations na kuna vitu haziko within your control. So Mwaps ulikuwa media,
Yeah.
uliinteract na wasee wa news desk sana.
Kiasi kiasi si sana.
Sasa hawa wasee wa news desk ndio sisi tunafaa kupambana na wao, ndio client aonekane ama asikike kwa radio. Na mtu wa news desk hata kama ni beshte yako,
Oh.
Oh, because of mentions.
story yako kama ni mbaya, anaua.
Yeah.
Sasa kama story yako imemadwa, lazima uende uelezee client. Yeye hataki kujua. Yeye si alilipa hiyo fee yake nini nini. Then niweke page 1. Usiponiweka page 1, wera yako imeisha. So that is the type of pressure PR guys face.
Oh.
Like kuna hiyo expectation like oya cheki, mi nataka page 1, nataka kuonekana prime time saa 3, news ikianza hivi after Uhuru ikuwe ni mimi. Na so najua wewe kama msee wa PR ndio uko na ubeshte na wasee wa media, lakini hauna control kwa
Yeah, lakini hawezi mbeste na the top, unajua the head editor, 'cause kuna ule editor ule anaamuaga
bas.
Mm.
hiyo sequence. So unless mko mnapata naye pahali unamuona kando, like unajua, so na understand jo hiyo ni
Mm. Yeah.
Yeah, man. So hiyo ndo I guess the main thing. So personally pia mi kuna ile Ujaluo itanimaliza. Mi nimechoka kujibu maswali za watu. Wacha
alafu nini dream job yako ilikuwa gani?
tuende tufanye nini? Well, kusema ukweli, si unajua tu zile cliche, oh, doctor, lawyer, hiyo ni nini.
Yeah, but sasa ile time when you started getting, ukianza kupata fudhi ile time sasa unaanza kureason ni dream gani ulikuwa nayo? Kuna zile za utoi.
Hizi zilikam zikanishow, honestly zilikam zikanishow nataka kuwa journalist.
Yeah.
So of course writing skills ziko, speaking skills, but pia nikakaa down nikaona hii media ya Kenya bazee ku make it ni ngori. Kuna watu walikuwa wamekaa hapo kwa hizo viti kutoka sijui 19 nini, hawatoki.
Mm. Mm.
So kitambo wewe get a break na ufike that level, pia utakuwa umesukuma. So nikiwa kampo nikajanjaruka, nikafanya course, nikafanya unit za PR, ndio niligraduate na double concentration ya PR na electronic media.
Eh. Okay.
But sir, I ended up going into PR. Little did I know, we hii kazi ya media ni ngumu, whether kama unafanya PR side ama kama uko media side, sababu pia wasee wa media kuna wenye natambua wanaliwalia in terms of job security and whatnot.
Yeah.
So it's quite mentally taxing. So I guess sasa nimefanya PR kama miaka 4, no, 4 na nusu, 5.5 years now. Imefika point mzee mimi nimechoka.
Yeah. Oh, okay.
And it's funny because the career path nataka kuchukua ni journalism sort of. So nimeanza kuget into voiceovers, nimekuwa nikifanya voiceovers moja mbili. In fact, kama kuna msee anasikiza, leteni gigs, tuko good, right?
Okay.
But yeah, so it's ironic because I was running away from the microphone, but I'm also heading back towards it in another way, but looking for more freedom in terms of my schedule.
Yeah.
Niweze tu kufanya vitu zangu in my own time. Because mi napenda adventures sana, mi hike pia. So unapata weekend ikifika, nimeenda nimehike kwa kichaka, kitu imejaza akili yangu ni email ya client ilikuja Friday. Hiyo si maisha poa ya kuishi.
Yeah. But sasa hiyo yako ya kuhikes, unajua that means you also have a whole other audience, ile stories za broadcast yourself. YouTube niko sure kuna tu mlami tuko pahali wanatafuta tu watu wana hike, 'cause hiyo inamaanisha kuna a white gene, kuna great great grandmother yako fulani alispankiwa rasa na mlami fulani, because kuhike is not African.
Inaonekana ama ndo maana mimi mweupe hivi, mi sijui.
Yeah. Yeah, jo. Unaweza pata kuna vile grandmother yako
Hakuna bana.
Inaweza kuwa mazee.
fulani alispankiwa rasa alafu ika hi, unajua yani cause mi nature mu enjoy But sitaki kuiexplore.
Well,
Una understand? As in, nikiona trees ndasema, "Oh, they look nice,
Yeah.
You look good over there.
but do I want kupanda that tree? No. Nikiona mountain, oh, it's beautiful, nataka kuipanda z forest, hey, hey. Forest kwanza Kenya unawezaenda upate karao na dedisha mtu, alafu sasa we ni evidence chapwe risasi.
Funny enough, umemention hiyo story.
Yeah.
Mwapo umemention hiyo story ni funny because kuna fore fulani nimekuwa okay, personally nimekuwa nikisikia sana, sijui kama wase wengine wamekuwa wakisikizia, but Kijabe Forest si maraia wametupwa huko wengi.
Yeah, huko ndio watu wanaangushwa.
Yeah.
So umeenda tu hapo vizuri, ati
Ukiri uhai huko mtu wangu.
Hiyo na Ngong.
wewe umeenda kuhike, alafu kakarao kako pale kametoka tu kusmoke msee, anakuona na kutandika risasi yako. Hiyo sasa ndio goba ya Kenya. The fact there is so much crime happening in natural spots. Unacheki huko alienda kudedishwa juu ya mountain. Unacheki, yani ilikuwa got alila nika hill fulani. So kwa hill unaweza dedishwa 'cause tuseme by accident umepata huko aki commit suicide, ashajichapa risasi sana, jimwagia acid huko, amwe hii wacha kuchape na hii risasi ingine.
But unajua, I think ni because there's this traditional perception tuko nayo as Africans, as ile hizi isolated spots hakunanga wazee huenda enda ufiche
Mm.
I think hiyo nini yako ndio inaweza istopisha wakijua saa siku hizi watu huenda hiking huko.
huko. Sasa sisi
Juka Karura uja weekend zote, I think.
So kitu naweza sema jo, document,
Exactly, yeah.
Document it and just put it on YouTube.
put it on YouTube. You never know, man.
Have a channel.
Yeah, have a channel. Unaweza pata like maybe that's your calling in quotes. Unacheki, because the next person tunaenda
By the way, sorry to cut you off, but yeah, it's also something I was thinking about. Me by them nani inspire pia, 'cause Mwaf nimesikia story yako sana from your journey, music na pia venye uliingia radio na ukaondokea ukasema hii kazi ya ofisi kuna venye pia wewe umeiondokea kusema tu ukweli. Exactly. So you're also an inspiration to me because mko penye mimi naweza dai kufika. So pia niko on TikTok at Johnson Duro.
Yeah.
Tunaanza tu pole pole. YouTube tunakam, tunakam, tunakam.
Wazi wazi jo. Nubian King, tuko tunakuuliza kupiga kutandika watu risasi inafurahisha eh?
Kwangu mimi unajua inanibamba na kuna part inibambi. Part inibambi ni ile hauna ile freedom ya kufanya ni kitu unajua hapa ni kama uko like ni kama una follow orders, unaona kitu yenye mtu amekuambia hiyo ndio utafuata, si kitu yenye wewe unafikiria. Hata kama ati wanakuambia ati hii miti wanakatanga na power saw na wamepatia shoka, na wewe useme mimi ninajua kuna power saw itaweza kata hii miti vizuri, watakwambia mimi nimekuambia ukate na shoka, zina power saw, unaona.
Mm.
At the same time pia hapa hivi nakuanga busy, like nikiingia mimi naingianga kazi saa 10 na kutoka saa hii bado niko job. Saa hii by the way bado niko job, ni venye tu nimetoa shati. So nikitoka ninatoka kitu saa 10, hiyo ni kama 12 hours, lakini yote unapata niko busy. Mi natakanga kukua ile busy, ile constantly busy. So mi kwangu hiyo ndio part mi na enjoy, na pia kuendesha magari pia mi ni kitu yangu. So kama sahii nimeendesha gari iko hapa tu, ninaongojea jamaa hapo hivi watoke. So mi nabambika kuendesha gari, alafu ni hizi malori kubwa na manini. Ni kitu mimi nilikuwa nikiona wase walikuwa wakiendesha huko mtaani ni kama ni mapro mbaya sana. So unajua venye wanasemanga ati hao makadere wa malori na manini ni mapro. So kwangu mi inanibamba, nina feel yenyewe ya hii ni kitu yenye mi ninafanya na inanibamba, lakini at the same time mi si ile kupangwa, unajua sisi tunakuanga na ile nini, si tuko hiyo tulizaliwa ile era ya sipangwingwi na unapangwa hapa na jamaa, hiyo ndio kitu tu inanibo. But at the same time na enjoy. Wanasemanga watu wote yaliingia Mariko ni kuna enjoy at the same time au enjoy, so you have to flow with it kwa sababu life imekuleta hapa na hivyo ndio unayasonga na
Okay, alafu nini? So nini ukudrive? Because at least tumebonga juu ya happiness, but now what drives you? Nini ukumotivate ku hiyo 12 hours how feel niko umewaka? What makes you, unajua?
Kitu inanimotivate ni ile unajua sahii mimi niko peke yangu, mi ndio ile first generation ya mtaa, sina anko, sina ma, sina ndugu, sina nini, mimi ndio ule msee wa kwanza kabisa, sina hata kuzo huku hivi. So kila msee ile kwa familia yangu wako Kenya, so unajua na ukikujanga huku kila mtu unajua akionanga umefika huko na ile Ile anaweka mo nini kwako, anasema hey, jamaa tezenda kutusaidia na nini na nini. So ile nikiwa huku time ninafanya kazi, nina at least ninataka nionyeshe yenyewe kuna kijana yenyewe ako huku na anafanya kazi fiti, ile ya hakuna sija Mungu kulalisha, kwa sababu pia mimi ni first generation na nini. So hiyo ndio kitu mimi inanimotivate sana. Pia wife wangu pia mimi ile tukitoka tukienda job na nini, ile tukipatiana, unataka kumuonyesha yenyewe hata mimi kama mwanaume ninajiweza na nini. Alafu tena hapa hivi penye mimi ninafanya kazi na vijana wadogo sana, ile kama military huko unapata kuna kijana ako 17 years already ako. So mtu wa 5 tunafanya nao kazi. So mimi niko around 27, ninashangaa sasa kama huyu kijana mdogo anafanya kazi na mimi hapa hivi, ai, si hakuna penye mimi nitaweza kuwa nalalisha alafu ati nini, ati huyu kijana ati akue. Unajua huku ni inaenda na promotion. Mtu akipromotiwa it doesn't matter the age na nini, utapata kijana mdogo rika mdogo kukushinda na kuambia ufanye vitu zingine za kiajabu ajabu. Na mimi unajua kuna ile ya Uafrika tu unaonanga huyu mtoto mdogo hawezi niambia kitu. So hiyo kitu mimi inanipush sana. Ile sitaki hao motherfuckers ni hapa vijana wadogo tu wakuja tumiwa wanisho shit. So lazima hapa tu ni kwa bazuki yangu, unaona ile survival yani unacheki. Hiyo ndio kitu mimi inanimotivate sana hivi.
Unafaa kusikiza nani? Unafaa kusikiza Kevin Hart basi. Kevin Hart ndio anaga na zile zake za "You will not outwork me." So hutaki mtu aku outwork?
Hapana, hapana. Hapa hivi ya ni kupambana, na ninapambana. Mtu akipiga hii step hata mimi ninaangalia, ninafurahi, namwambia hey, nice work. Na mimi huko ninakata hivi, ninaenda nafanya times 2. So lazima sikukuja hapa kulalisha pia. Mimi nimekaa hapa nini chache na bado sija make nini, nikichekiwa sasa kama kina Nyerere na John wasema wameunda do na nini na nini, mi huku bado niko on that process na mimi nataka nifike hiyo level, you see?
Nyerere.
So lazima ni put in 1 2 3, kwa sababu hiyo vitu zenye wanasema John za kiajabu ajabu, mimi vitu nilikuwa nikiambiwa tu nataka huko neurosurgeon, unasema hapana, mimi
Nyerere jo. Yeah, jo hii Nyerere unasikia jo? Nasikia nasema jo umepasua vichwa za watu mpaka una nini ile time uko kwa operating table unamuuliza pesa iko wapi wewe? Pesa iko wapi?
ndio.
Ana whisper alafu anakuatia mpaka pin ya kuwithdraw.
Eh,
Nasikia nani anakuja ati do ni mingi huko. Kwanza nini hii
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
usiogope, usiogope.
So unataka kufanya literally unataka ku operate on wase ama Nyerere?
Ah, zi manze, mi niko nafanya niko interested na nini neuroimaging.
We ni neuroscience, si neurosurgeon.
Yeah, si neurosurgery.
Neuroscience.
So na yes, na mimi niko interested na nini na research kwa nini kuangalia neuroimages.
Okay.
For example, kwa mental health, kuangalia how the brain changes, hizo white matter, ma gray matter, nini, vitu kama trauma, yeah, unaangalia tu venye tu nini images zina change.
Oh, okay.
So
I think utakuwa unaitwa neurologist.
yes, kitu kama hizo sasa.
Neurologist si mtu wa kunini, wa kupasua watu kichwa.
Man,
Alafu Soifam anasema iko nini watching from yani Oloitoktok.
Nice.
Unasikia jo? Oloitoktok. Alafu nini mtu yote ule uonaga kwa iko nini nikifanya hivi ujue ni vile kwa usha watch reviews za headphones, ukisikiaga vile usema ati after some time you feel like moving, hiyo ndio kitu ina happen. Unachekiza neurosurgeon afanye hivyo because hizo ni za hali ya juu. So wacha turudishe Miki.
usiogope.
Miki this time Buda jo, tukisema utulie unatulia jo. Sawa, lazima ujue kuna controller, controller ni Zack. Sawa Miki.
Yaani sawa basi.
Alafu kwa wase wote wengine wale wanataka kubonga na sisi baki umetuambia. Alafu pia nini inaitwa hiyo super chat yetu hiyo nyamaza, unless mnaitingisha kwa M-Pesa. I hope mnaitingisha kwa M-Pesa jo.
Yeah.
So itabaki imetubamba.
Ah, bado mmeshasema tutafanya hiyo maneno.
Alafu nini nilikuwa nataka kusema? So vile kwa tunaambia wase, like one of the episodes zinakuja next week ni sit down tuli have na ule boy, Steve Simple Boy, Nilifind huyu mtoi ni muinteresting sana.
Mm.
Alafu apart from kuwa muinteresting, ni mtoi strong sana because Mr.
Mm.
Ian, unajua watu walikuwa wanamtukana, wanamuita monkey and all that bullshit,
Yeah.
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 eh? Which for a kid that age, unajua ni bado ni myang.
Mm.
How old is he?
I think right now ka amefika mbali sana sana ni mid 20s.
Mm.
Okay.
So by the time alikuwa natukanwa alikuwa mtoi, unacheki, and he just had to take it in stride.
Mm.
Alafu pia like from coming from his background, ile like extreme poverty, unacheki, hata hakuweza kumaliza seko, and then to make something of himself, and then someone else is in the house just talking shit about his looks.
Mm. Yeah. Mm.
Because there are things we don't have control over.
Mm.
Unajua we can be out here talking shit, but you're not the most handsome person.
Yeah.
Unajua like ukiingia kwa room with some other dude, like itakuwa like that's the dude, it's
Yeah.
Mm.
not you.
Mm.
So vitu ka looks si vitu za ku nacheki. The same way hatuwezi kwa one minute tunaambia white people don't judge us on race and all that,
Mm.
Na si tunajaji watu wetu
alafu sisi wenyewe tuna
Mm.
on looks.
judge on looks and all that bullshit.
Nani yuko karibu na tundege?
So yeah, jo,
Oh, huyo ni Nubian King.
Mm.
yeah, Nubian King jo,
Wewe ndio uko na uto tundege nini?
I think what kept
yeah.
As in, niko kwa ka forest hivi mahali nimetoka tu kando hivi ku nini, at least nitulie nisikie iko nini na nini, nisikie
Eh. Nasikia.
Yes,
mastori zao walami huku hivi.
Oh.
itabidi tu nini tukumute
Lakini kama inasumbua nitaweza leave. Hebu ni wacha tu ni leave, wacha ni leave kwa sababu unajua pia naelewa na story na sound.
Oh, okay, lakini hatujakufukuza. Tunaweza pia tungeweza kucommute, but ni sawa. Victor Vector helping us highlight inefficiency in every sector, of course. Ndio Victor Vector wakatujenga. So asante sana for your super chat. Alafu Charles Msina anasema locked out Ungem 23 na warank mbaya pia sisi tuna kurank.
Mm.
Alafu kuna umse Edgar Paul anasema Steve ni mtrue. Alafu Will M alikuwa anasema Ian hajasema alikuwa anataka kuwa nini. Ian, ulikuwa unataka kuwa nini? I think alisema. Ulisema?
yeah. Actually, funny enough, ni kama vile ulikuwa ulisema like zile vitu ushaifikiria umepitia. I've always wanted to see myself kwa TV niseme like hey.
Mama made it.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Nakumbuka tulikuwa naye nini pale Junction.
Yeah.
Yeah, na somewhere jina yangu ilikuwa hapo kwa screen.
Yeah. Oh shit, mimi hata siwezi kumbuka jo. He's a job buda jo.
Yeah, hiyo launch tuko macho.
Mwaga msee, ingine useless. Okeno Steve, eneja Okeno Moranga. Story tunazichambua kama karanga. Unacheki jo Mr. Okeno jo yuko hapa. Asante sana Okeno. Alafu kwa everyone ule yuko saizi ile kome turushia super chat and everything. Mjue hizo pia utusaidiaga sana kufacilitate hizi interviews. Like chekini jo, nacheki Zack, episode ya Wednesday ilikuwa sponsored, si ndio?
Mm. Yeah.
Alafu tunaona all of a sudden kulikuwa na interviews mbili jo. So kama unapenda interviews, cause inabidi kufacilitate, hauwezi fanya mtu atoke sijui from where ama where na haujampatia hata ka lunch ama hata ka nini.
Yeah. Yeah.
So yeah, so hii support waga inasaidia sana kufanya nini grow. So tunashukuru kabisa. So hiyo super chat ya Okeno pia tunashukuru. Okeno pia ni msee mmoja ule support na hata sijuagi vile anakaa jo. Okeno jo tu join siku moja jo tukuone jo.
Mm. Ingiaga kona.
Hatubonge na wewe.
Yeah.
Usikue silent patron kushinda silent patron. But so nani?
Huyu msee anasema anaitwa nani tena? Mimi najua tu hiyo unaweza flip hiyo nini yako
Miki. Yeah, uko hivi.
uko upside, uko sideways.
Yeah. Alafu
Izeni mazee, nina charge phone yangu mazee, poleni.
Oh, okay.
Itabidi for a few minutes alafu tutabadilisha.
Okay.
yeah.
Okay, sawa sawa.
Alafu nacheki Paul Kongo. Paul Kongo jo ameamua kutujenga kabisa. So Paul Kongo ndio hao ndio sisi tunasema jo kufacilitate like hizi my interviews wametujenga sana.
Mm.
So Kongo tunakucheki, alafu inaka umetujoin saa hizi cause sisi wote tujenga na M-Pesa, tungekwambia tujenge tu na M-Pesa. Australia ina taxiwa mbaya, but asante sana. Alafu anasema Shiba dog. Oh, hey, okay. See, I think hiyo ni emoji.
By the way, hiyo story ya Australia, by the way, poleni, poleni, Mwaf, hiyo story ya Australia hiyo imenibo.
Yeah.
Sikuwa najua. Yani kumbe yani sisi ni mafala hivyo yani. Ah, fucking hell.
See, but tunacheki.
Lazima watu waingie M-Pesa mazee, support Mwaf.
Na ni policies.
Lakini unajua si mistake yenyu, ni hata si mistake ya YouTube, ni mistake tu, yani it's just an Australian thing. Hiyo do inakuwa taxed. Alafu so kitu kama hiyo, cause kuna msee I think ni ule Sudi tulikuwa tunamuenjoy last week, kama iko related to the other Sudi, alitupatia like $21 na msee mwingine akatupatia like tulikuwa na $26, but YouTube alitupatia 11 cause the rest ilienda kwa taxes and nini.
Yeah.
But unachekia hatuwezi blame mtu. Unajua ni zile vitu tuna learn from nini, cause mtu ufikiria US ndio watiaji, then kama una notice US watiaji vile unafikiria. US kikam tu nini wana nini. Huu Mwas yuko wapi jo? Mwas ni aje?
Amehang.
Alafu JF Express leo umeamua kutujenga kabisa. I think ni super chat ka ya tatu from JF.
Yeah.
He's on a roll, eh?
Asante sana JF. JF.
Anaji-express.
Anaji Express jo. Ni poa sana, lakini tunatry kuget motivation ya wasee jo. So hii ni tunataka tusikie ma inspirations kadhaa jo kabla tujikate jo. Yaani tupatie ni story like.
Juu actually Maf, kuna kitu ulikuwa unauliza wase like wakiget do wanaweza fanya nini, and I would like to know ukiget do unaweza fanya nini?
Mi zangu nishaisemaga.
Yeah, Mwafa anataka kujenga.
Okay, na kuna hiyo gym, but apart from that naweza taka ku like if it's fuck you money, naweza taka kuanzisha like whatever a science like a JKUAT version yangu where it's not just about passing, it's actually something that can be like the African MIT, unacheki, where the best of the best wanakuja hapa, and then with that we try and can see if we can have like our own Silicon type Valley, unacheki, like yeah, where cause cheki ujinga ili happen majuzi, mlicheki Mount Kenya University, eh?
Oh yeah. Okay.
Wametengeza gari yao.
Yeah.
Hiyo gari ni ugly, number one.
Yeah.
Number two is, what is it using? If it's using petrol, fuck you. If it's using water, thank you.
Yeah.
Umecheki ni wapatia choice. If it's using petroli, fuck you. If it's using water, asante. Kama neza shonde alafu nitumie shonde kwenda nayo pahali hata kama gari inanuka, asante. Lakini kama inatumia, kama hiyo gari, umecheki hiyo gari ni sura mbaya jo.
Na hiyo gari
Ushaona?
Yeah, nimeiona.
mimi sijaiona
Hiyo gari kama inatumia petroli, sio, tuache ujinga. Alafu unajua hizi vitu zinahaibisha nchi bana. Ama nyie watu wako majuu. Hiyo gari kama hiyo haibishi. Mimi tuambie jo.
Yeah, manze, sinyo
Ile gari si aibu.
Inakaa mbaya sana.
Si ndio jo? Alafu Nyerere.
sasa ndio nilikuwa na washow like hii hawa wase tuko nao huko wenye wanaunda policies hawaeki do manze kwa nini wase hawa innovators, unaona majamaa kama wanapita hizo ma science congress wako na ma ideas kali kali, hakuna do wanaekewa hapo hivi hizo project zao. So juu hawana do wanaenda kukuwa na hizi innovations zinakaa vibaya vibaya.
Alafu wacha tu shout out Blunt 254. Blunt 254 jo amefanya nikakumbuka ile jina. Unakumbuka ile jina Noko?
Oh.
Unakumbuka Noko?
Noko.
Yeah. Amjui Noko ni nini? Lazima kuwe kuna msana jua Noko hapa, mse wa Sheng. Wasejo, Noko, si mnakumbuka Noko ni nini? Mtu yote?
Bonoko ama imbo.
Noko ni?
Imbo ama
Zijo. Damn, amkumbuki Sheng.
ni shenge wapi hiyo?
Easy.
Amkumbuki Sheng ni Noko ni ile kitu William anapenda jo.
Hey, us.
Jo.
Never in a million years.
Imbo ndio bonoko, imbo ndio bonoko.
Hiyo ni bonoko, mimi nimesema Noko.
oh,
Haucheki Victor Vector vile anacheka cause ni Sheng ya kitambo jo.
oh noko. Ah, siko
Victor Vector ni msali toka Kenya kitambo bana.
Oh.
Cheki amepasua tu. So alafu kuna msee amesema ati so talking about science and research, what was that story behind KU Land and the World Health Organization? Hiyo story sijaifuatilia cause kile tunajua tu ni kuna ka Professor Kalifak na Uhuru Kenyatta jo, alafu the next kalikuwa kanalia jo.
Unye.
So the African presidents, hiyo ni kitu moja watu hujidanganya.
Yeah.
African presidents are above the law.
Yeah.
Unacheki like unacheki Bigi pia ni msee alitoka Kenya kitambo.
Yeah.
Unacheki vile ameandika ja. Pia ameandika jina ya kitambo Nyese.
Yes.
Yeah.
Jo buda je. Yeah, noko ni Sheng ya kitambo.
But mi ushindwa na watu kaa nyie ucheka sheng za kitambo, mnazicheka juu ya nini? Because it still means the same thing it
Exactly,
The same thing.
meant back then.
exactly, exactly, exactly.
Choo imekuwa choo since umababu zetu.
And
So
exactly, exactly.
I think inakuwaga ni ile ujinga ya Sheng.
Lakini kuna zile majina.
Ninapenda
Yeah, sikizani, ni ile ujinga ya Sheng ya Sheng hubadilika Watu wakishai understand. Okay, since everyone now understands,
Mm.
Yeah.
now let's move on to something people don't understand.
Yeah, And I totally accept that. But if once in a while I go back to that and you still understand what it is, don't, yeah.
Yeah. No, it's okay. It's okay. It's okay. It's okay.
Yeah.
Yeah. Alafu na chiki Lois Baraza pia alienda majuu kitambo.
Mm.
Cheki anaelewa jo. Unaona kila mtu jo.
Ah, lakini hizi zote na yeah.
Sawa, tushajua noko nini, let's move on. Unajua ukiona Dave Lois ameandika hivyo tuko like, hey, ew, ew.
Noko.
Unacheki jo. Mwakavi Maweu yuko Canada. Wachiki wasoma juu ndo naikumbuka. Hizo msemi uko Nairobi msha move on jo.
Ah, lakini nilikuwa nafikiria ni kijaka ni noko.
Ah, tuko Lombotoko. Tuko Shembeteng.
Jo. Yeah. Ayo kwa so nataka kani Shembeteng ni Nombotoko.
Eh,
Jambo toko.
Jo. Kmwas ni aje?
mi niko salama kabisa.
Hizo curtains zinakaa za Nairobi, uko wapi? Uko area gani?
Mi niko huku Kahawa West.
Yes, unacheki jo. Nairobi tunaielewa jo. Yeah, so Buda, wafanya?
Mi nakuwaga electrician.
Yeah.
Nifanya kazi ya electrical kwa mahao.
Yeah.
Mbeleni ilikuwaga mi ni mtu wa IT. So venye kazi nililose, si nika opt tu kubadilisha.
Oh, so wacha hapo ni ile time mseka iya na nangoja na zile mapants zake za ujinga za so what shocked you about IT that made you move to electrical?
Eh.
Yes.
Electrical nilifanyaga juu ya mbeleni before hata kunini kuenda IT. Tulikuwa tunaendaga squad na mzae juu mzae amefanya electrical.
Okay.
Mhm.
So alikuwa anaendaga anachukua flats, so unakuta ananiacha kama supervisor, tunafanya kazi na wenza na maboy wengine. So ikakam kuwa ni kitu ni passion, ni kitu natamanigi.
Oh, okay. So kwanza usha install hizi ma smart bulbs, smart switches, cause hiyo ndio nini tunaenda je.
Eh,
Nataka kujua kama Kenya watu washaanza kuchangamka nazo.
kuna zishafika, ni venye tu ziko costly. Kaa huku Tatu City unakuta kuna watu wanaweka kwa keja zao.
Yeah. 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 Alafu zinazoea accent yetu kweli jo.
Juu unakuta kaa switch moja, yeah?
Unapata mseka Kiraitu Murungi kuna smart home. Alexa.
Ziko
Right on.
ziko hadi toile za unakuta toile ni
Umesikia hiyo ati Alexa right on. So za right peke yake ndio zinawaka. Everything on the left ina go dark.
ah,
Yeah.
ziko zina happen sahi.
Yeah.
Mkatembea place kaa Tatu City mtacheki vitu zimechange kabisa.
Yeah, so inabidi kuweng.
Lazima uende tu na rada venye tu inaenda.
Yeah, but hiyo ni poa jo.
Mm.
So nini, so uko fulfilled yani, ni umesema ni job unapenda, but
Ai, sana sana.
so apart from that, nini tena nitakuuliza, like your biggest dream, tuseme like ukitengeneza domob na hii job yako, what would you want to do apart from taking care of your family and
Nikastarehe tu.
yeah.
Hakuna kitu ingine.
Anasa tu.
Anasa tu. Lakini familia muhimu kuchunga.
Yeah. Anasa yako ni
Eh,
Ai bana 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 bana, tusaidieni bana.
gani? Si ndio jo?
Hauwezi ukatengeneza hizo pesa zote. Ah, hapana mwafa, hauwezi ukatengeneza hizo pesa zote alafu ikuwe tu ni anasa. No, no.
like,
Si inadepend anasa yake ni gani? We anasa yako ni gani? Kusafiri, kusikuwa na safiri unatengeneza jobs, ama ni sehemu nyeti tu peke yake?
Mi anasa yangu ni nakuwaga na passion ya ku ride my bikes mimi.
Yeah.
Hizi ma super bike hizi. So anasa yangu maybe ni ya kuendaga adventure na kwa wife.
Oh.
So maybe tunaweza stroll moja tuseme tutafika South Africa na yeye.
Yeah. Yeah.
Mm.
Tumie road sasa.
Na superbike.
Wana ride nini?
Na super bike. Kama ni adventure bike hata.
Ujipendi jo. Ujipendi jo.
Eh.
Afrika unaweza pata na pothole ingine hata haijai discoveriwa jo. Sasa hiyo ukijua ka superbike.
Kuna simba fulani pale imeona kikam, imekuwa na njaa for 4 days.
Yeah. Si ndio jo?
Inaona unakatuka kizibra, yani ni vile ulinyimwa stripes.
Nye, umenotice
Eh.
Inakurukia.
Kenya tumeanza kuwa na nini? Tumeanza kuwa na hizi dreams za kilami. Na Chiki Johnson Duro ndio huo anapanda milima, wewe ndio huo na nini?
Mm.
Hizi madreams zenyu za kilami jo, yani 'cause mi Africa, yes, I want to travel, but wacha nitumie ndege, kaa naweza tumia ndege nifike haraka, nijipe shughuli nirudi. Sitaki kunini. Alafu kuna country sitaki kuenda, of course Rwanda, kila mtu anajua sitaki kuenda. Somalia, of course sitaki kuishia Somalia jo, 'cause kanaweza ninukia huko. Nigeria kuna parts sitaki kuenda. Nini, Northern Nigeria kule kuna raniwa na like ma Boko
Mm. Boko Haram.
Ni Boko Haram.
Haram huko staki.
Mm.
Unaweza pata mwingine ashai watch Iko Nini, iko like, "Ego, you said the earth is 4 billion years old, come here, motherfucker." Niko, "Hey." Acheki. So yeah, so as much as pia nataka kutravel, sitaki kuenda kila pahali, unacheki.
Yeah.
Yes, so kuna hiyo, kuna nani, alafu Johnson Dura alikuwa anakuuliza hiyo ni bike gani specifically unataka ku ride all through, ni Harley Davidson ama ni?
Je,
Ama ni Nduthi.
kama sio Honda African Twin ni BMW GS 1250.
Oh, okay.
Yeah, you know the one.
Nishaonaga hizo vitu, hizo ni zile mpaka zinakanika zinajibalance tu peke yazo jo. Sure, tikizi zina mataya bigibigi hizi ma electrical.
Yeah.
Mm.
Ah, basi.
Good adventure bike.
Hizo ni adventure bikes hizo.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause kasa shida hiyo ni Kenya kabla nini, kabla fala fulani, hata fala wa nini Probox anaweza kugonga iko, hawa watu wa bodaboda na bwaga na ujinga bwana. Toa bodaboda hapo.
By the way, naweza taka kucontribute sana kwa hiyo story. Niko na mabeshte fulani, kuna time nilikuwa nikihang around na mabaika sana, na mabaika ukimuuliza, hata huyu jamaa ukimuuliza, kuna kwanga na phrase wanasemanga the most dangerous person kwa barabara ni cagers. Cage as in ile cage, wanaitanga gari cage.
Oh, gari. Yeah,
Gari.
Okay, just eh?
oh, okay.
So the most dangerous person kwa barabara hata si pedestrian, ni mtu wa ndai, sababu mtu wa ndai atakuchota na aishie.
Mm.
Yeah.
So hiyo ndio one fear bike ziishingi nayo sana sana huku kwanza wa Kenya sana sana.
Ni kweli, ni kweli.
Yo, hapa hivi mi huchekingi wasee wa hizo mapikipiki. Wako kwa highway manzee, jamaa anasimamisha hivi kwanza.
Yeah.
Mtu
Hao ni wenda wazimu.
Ana, yeah manzee,
Hao ni wenda wazimu wake Mungu. What?
Rough Riders, DMX, eh.
I think kwa hii life hakuna kitu enjoyable kama bike.
Yeah, lakini pia as long as ume sign
Yeah.
What type of bike?
up, yeah, as long as ume sign up for organ donations, unajua?
Ndio.
Na uko na do not resuscitate.
yeah.
Unajua, 'cause musikiaga hivyo, nasikiaga mabikers wengi sana waga wame sign up for organ donation. So Keimwa Caesar John, nimekuuliza hii swali, but it's something I hear. Wewe mwenyewe ume sign up ama ukienda kila mtu aende nyuma yako ujali,
Ah, mimi sija sign up yani. Ah, kila mtu atajisort.
wakufuate tu?
Hey, mwaf, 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 unaweza uka sign up bila kujua. Unaweza uka sign up bila kujua.
Kuna kuwaga na hiyo pia. Kuna kuwaga na hiyo. But apart from that,
Lakini chenye hu happen,
so,
unaweza najua accident nyingi za bikers unakutaga mwili ni moto hata akichukuliwa. So hata akipelekwa pale morgue anajuaga hii kidney bado haijaoza.
Yeah.
Huyu jamaa ni biz huyu haka ni ka 4 million kanalala.
Mm.
Mi lakini sasa hapo mi the nini, 'cause sijui kama naweza sign up for it,
Eh,
Mm.
but naweza taka kama nimeenda na hataki na nini, wanataka kuiba organs, at least ka transgender fulani kapatiwe Mercedes jo kaendelea. Kaipatie kazi kaa nishaenda. Alafu William alikuwa anasema, by the way, in the UK you are put on organ donation automatically. La wewe mwenyewe ndio opt out. 'Cause hiyo ni kitu kingine pia wanasema like vile science and technology,
Bas, bas, hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
lakini nini, so vile inasemekana saizi vile science and technology
Mm.
Mm.
inaendelea kuchange,
Mm.
Yeah.
wanasema like burials zinafaa kupunguka 'cause we are burying good organs zile zinasaidia other people, unacheki.
Mm. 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 Mm.
So unaweza pata mtu yuko na whatever whatever but a perfect heart,
Mm.
Mm.
but maybe kuna kitu ingine, shida ingine yuko nayo, so amededi, but hii heart yake inaweza tumika kusaidia mtu mwingine.
Mm. Mm.
So sijua kuna hiyo, so kuna ile aspect ya unajua you are angry because you are dying, but unajua you are helping out.
Mm. Mm. Mm.
So I don't know how I feel about that, 'cause sasa shida ni
No, no.
haiendagi na roho chafu.
that can be exploited. Ati enda na roho chafu.
Kitu majuzi.
Mko na za ovyo.
I think nimesikia something along the lines of ukikufa and your organs are usually distributed to different companies. So unapata your foot is distributed to a shoe company for them to develop sijui A new technology for feet, unapata your knees zinapelekwa kwa kampuni fulani ya kutengeneza hizi metal plates zinaenda kwa magoti, sijui your femur inapelekwa kwa kampuni fulani yenye ina specialize kutengeneza nini. So
Kwani mguu yako ni special aje jo budaje? I think hizo ni maconspiracy tu.
si ati mguu peke yake, just any other part of the body yenye inaweza tumiwa in an application kutengeneza technology itasaidia in the future. Sasa inauzwa kwa hizi kampuni, so unapata wanatumia hiyo mguu yako kudevelop hii tech, alafu maybe wakishamaliza hiyo shughuli mguu yako inarudishwa back to your family.
Oh.
Kuna msee anaitwa Johnny Harris, ni YouTuber, wanafanya kazi Fox.
Mhm.
He did a whole like 20-minute documentary on organ donors in sijui in the US wenye bees. And funny enough, the video starts with people sitting in an audience room wakiwatch mjamaa fulani akikatwa sijui organs zikitolewa zikiwekwa sijui. So people pay to watch that, hiyo organs zikitolewa.
Watu waga masaiko jo, 'cause I don't want to watch that bana.
Guys.
Kuna vile zijo. Alafu KMT 600 I guess hiyo ni bike ama wasal na bonga chake.
KTM.
Ni bike hiyo.
Yeah.
KTM 600.
KTM 600.
Oh, alafu
Wale wasiotengeneza zile ma KTM, zile magari za like barebone metals.
Mm.
Some like that shit.
Sio, na sio KMT ni KTM.
Hata chainsaw
KTM, yeah, the KTM.
Oh,
KTM.
Mm.
ni
okay. Alafu kuna Charlie Malik alikuwa anasema what I'll never do is to donate your body to science. Venye wana disrespect your body is a whole other level. Heri hata ichomwe ikuwe jivu. But lazima tukumbuke, as much as we have those views about it, without people donating their bodies, hakungekuwa na surgeries, hakungekuwa na all this shit that has been able to happen. It's because someone somewhere alidonate body, ama kama si hivyo kuna Masai fulani alirushwa kwa forest alafu ushaisikia hiyo theory pia? Like bodies mob. Nani hapa shai nini? Tuambie jo, huyu buda anaitwa nani? Nyerere. How true is that? Like bodies mob zile waga Chiromo ni wa Masai.
Yeah, manze.
Ushaisikia hiyo story?
Sijui kama ni sijui kabila zao, but mimi mwenyewe pia nitapeana body yangu for after nini.
Okay, lakini wacha nikutoleza ovyo.
Most likely cause
Kwa hizo bodies za Chiromo uliona mjaka fulani?
haki mi sijui kabisa, but
Kwenda huko je, si mjaka unge notice ngozi ni nne buda.
Ngozi nne bana.
Nyerere adonate akili kabisa.
Iko tu hapo omera iko nene. Hatukuwa okay, inakaa tu kuwa jo. So but muskia hivyo.
so unacheki venye mna nini?
Hmm?
Oh, unacheki venye ilikuwa tulikuwa tukifika hiyo region, kulearn hiyo region ya nini, like hizo sexual organs.
Nini?
So ina depend na cadaver yenu. So kama cadaver yetu ilikuwa
Ilikuwa
Dem, I think.
Imehang,
dem amehang. Yeah, okay.
imehang, imehang.
Mm. Oh, cadaver. Oh, yeah.
Kwanza kumeshindwa ni nini je?
Eh.
Amejidonate.
Aya, wasea.
Yeah, so ka nini, 'cause nilikuwa nasikiaga hiyo theory that bodies mob waga ni wa Masai, 'cause you know Africans never give out the body, but wa Masai, like the true Masais, Kosena yuko na sisi leo, but the true Masais actually still throw the bodies kwa forest.
Mm. Mhm.
Nacheki.
Mm. Mm.
So akizithrow apparently like Chiromo and what walikuwa wajanja, kuna vile wanaenda wanazichukua. Ama maybe kuna tu Masai to snitch.
Mm.
Tunaambia ni aje kuna kingine kametupwa je. So akirushwa tu hivyo immediately inachukuliwa.
Mm.
That's what I used to hear. But cause Africans hawapatianagi bodies zao, unajua.
Mm.
Nakuanga tunataka tumweke mahali pema peponi. Yeah, okay. So Nyerere.
Oh, iza manze, iza connection yangu ime break kidogo, but okay, si tulikuwa na cadaver yenye ilikuwa dem.
So
So mkifika kulearn about sexual organs, mkifika hiyo region, kuna group ingine yenye wako na boy. So mta learn from them cause hakuna enough cadavers.
Na saa mtu
Yeah, but base kama hapa hivi walikuwa na cadaver zingine hadi in plastic form, in silicone form. So mngeweza kulearn from hizo kama hakukuwa na enough cadavers.
Na kama mtu amededi mna study msaidizi yake juu ya nini tena mtu wangu?
Sasa ndio unaelewa kama unaenda kuingia to surgery, unaelewa, oh, hii vein iko hapa, nikinguza hapa kuna hii nerve inaweza affect hii area ingine hivi hivi.
Oh, ndio yenyewe ina make sense.
So ni rahisi kulearn from yeye than yeah.
Ndio ukitaka kufanya zile masajari za ka transgender unajua vile kuexcavate, eh? Kuweka like a whole new system. Okay. Alafu machikio kitu umesema hakunaga enough cadavers, unacheki?
Mm.
So it shows you how Africans tunapenda maiti, cause We need that, and I think maybe you play a role in vile si end up now with some very incompetent doctors, because kuna ile level ya like hakuwa na enough practice with bodies, wacheki like zile nini wamededi. So yeah, tuko na hiyo love ya nini. Mwas ni aje?
Ni aje? Ni aje?
Poa poa jo. Alafu nini mushina nikisahau uko area gani? Ulisema uko area gani? Hii za jo buda
Think network yangu.
Yeah, network yake jo.
Ne network yake ni mbaya. Alafu kuna msee ametu nini jo. Alafu Eric Mungai anasema super chat yangu inakataa, any options za kusupport? M-Pesa jo. Buda kuna M-Pesa kama wacha Zaka kusetie hizo nini za M-Pesa. So nini so nafikiri saa tunafika time za kumalizia. So like final words, kama unatry kutujoin any time yako ya kutujoin chap chap tukiishia. The Nubian King tunakuona saizi uko kwa ndayo unaendesha eh? Eric Mongai unasema hauko Kenya, si ndio? Kama uko majuu bado unaweza tumia M-Pesa zile kina, kama ni US inaitwa nini ile US? US inaitwa World Remit.
Sendwave.
World Remit, alafu kama ni Europe ni Remitly.
Sendwave.
Ama Sendwave, World Remit, yeah, hizo. So zabaki umetumia hizo. Alafu kuna msali kwa sema the irony is that some of the most compassionate doctors are pathologists. Lakini mnajua kwa pathologist mmoja tu. Mnajua Oduol.
Johansson.
Odua.
Hey. Omse
Johansson.
Johansson Odua.
hiyo ni kaliaga scary jo. Alafu kila mtu ule najua amededi.
Mm.
Unaweza mwekeo ni. Kila mtu ule najua amededi ame go through hands za Johansson. Unacheki? So hata Angel, unga
Yeah.
Mm.
Angel ali go through hands za mse. Alafu ule mse mwingine Msando aligo, ako ndio kamse kalitokeaga pale jo.
Ule wa ABC. Yeah.
Alafu Paul Kongo anasema an organ and tissue donor, one donor can help transform over 18 people. So Paul Kongo kuna vile ametunini Kongo jo hii wiki jo umetujenga sana jo. Asante, asante sana, asante Buddha. So yeah. Alafu Kongo tungetaka kusikia dreams zako jo.
Donate platelets by
Siku moja to join live. Kuna Bigi, kuna kitu Bigi aliuliza.
Mm.
Alikuwa anauliza kama ni possible M-Pesa calls. Si kutake asi ati M-Pesa. WhatsApp calls. Is it possible kwa live?
Mm. It's a bit tricky. It's a whole nother setup.
Yeah, so ni poa tu as nini kama mtu hataki kuonekana asitumie tu video, azime tu kamera na atumie audio.
Kwani hazija? Yeah. Yeah, unaweza zima tu camera on your side.
Yeah, alafu tumie audio.
Mm.
So kuna hiyo. Alafu Johnson Duro anasema hata unaweza donate platelets. So kuna hiyo aspect yani. Like I think it's something that we should encourage people to do if they can do. But there's always the danger of what can happen because we are very dishonest people. So I understand why people don't want to be known as organ donors, especially if you're in Kenya, because we are very dishonest. Like kuna kafala kanizamwa tu biashara ya kuhunt ma organ donors. Unapata tu like majina zetu tu zinashariwa tu like nani ule ni organ donor, sawa sawa, anaishi wapi? Alafu sasa unafuatwa, alafu unahandwa huko, unapelekwa Kijabe Forest, wanakuhave sasa wakudedishi, wanakuambia ulikuwa umesema unataka kupatia na kidney, sawa tupatie tu moja, wewe baki na hiyo ingine, ikishakuwa tutarudi tena. Because that's the worst thing about we as a people, we are very dishonest. Eric Mongai, asante sana for the super chat. So we are very dishonest people, so I understand why people are afraid. Ina make sense?
Yeah.
Nacheki. Yeah. So alafu tukimalizia vile tu tumesema like find something you love, you'll never work a day in your life. That's number one. Alafu kama unafanya kitu tafadhali ifanye roho safi, cause kuna hii story especially kwa Kenyan medicine ile it's just too fucking much. Like I always know someone who knows someone who died because of incompetence ya doctors, unacheki? So
Exactly. Yes, yes sir. Yes sir. Nani amesema hivyo? That is 100% true.
Yeah, miki tumesikia jo buda jo, tulia.
No, mimi leo niko na shida. Leo niko na shida na kila mtu basi. Niko na shida na wewe Mwaf, niko na shida na Zack, kwanza Zack anani mute, niko na shida na kila mtu.
Shida moja ni wewe ufuati instructions, you know, like tuna deal na over 121
Alafu kamera yako iko hivi.
Hiyo kamera nina charge simu mazee, lazima mni understand.
people.
Sasa nikikosa kucharge kamera alafu nizime,
Charge camera.
Mental illness mazee.
unajua
No, let's not take it there, but yeah,
Yeah.
Only die hard wenyu.
just try and follow instructions kiasi, because
Yeah.
Okay.
also
So buda.
Poleni, lakini understand. No, okay, sawa. Zack, mi nampenda, na Mwaf nampenda, napenda Zack. Nyi wote nampenda sana kwanza Mwaf tulianza na yeye kitambo, miaka nikiwa mdogo.
Sawa sawa buda. Sawa nimesikia. So nilikuwa nabonga juu hiyo story ya nini ya ikikam to doctors, tuko na doctors wapendi job zao, lakini tusiangalie doctors peke yake, tuangalie makarao. Karao ana take bribes pia inamaanisha hapendi job yake. 'Cause kuna hiyo ujinga susikiaga watu wakisema ati the cops are corrupt 'cause they don't get paid enough. That's bullshit. Nacheki, you're corrupt 'cause you're corrupt. Usikubali gari haina brakes ipite inspection ati jua ulipagwi domob.
Yeah.
Like how many people die in Kenya every day kwa barabara zetu, unacheki?
Mm.
So we have doctors doing bullshit, we have nini, alafu tukam kwa wasee wa ma 3 una overspeed like going nowhere. 'Cause onaga ma 3 mob ukienda hizi ma stage za long distance utapata gari hazijaja na they take so long kuja. So hii ni ujinga gani una overspeed alafu unaenda umeua wasee?
Mwaf,
So kuna hizi elements zote zetu as a society zile they come back to people who don't, number one, love their jobs, because I think if you loved your job you'd want to stay alive as much as possible to do that job.
Yeah. Mm.
Like yes.
mwaf. Unaonaga saa zingine corruption kai huokolea ukiwa kwa noma.
Muwaga kwa normal sana jo buda, so z muwaga me, funny enough, I live a very boring I live a very boring life.
Ah, nasema maybe hata kama una drive. Maybe upatane na karao,
Yeah. So, kuna hiyo, kuna ile ya karawa kiku, kuna zile wanaweza kustop for bullshit, nacheki?
alafu kusema yeah.
So if it's not something that's going to cost lives, sawa, asante. Lakini kaa ni kitu like gari brakes hazifanyi,
Hazifanyi na una umse anakulipa punch ndio aende na gari brakes hazifanyi.
brakes hazifanyi, alafu gari inaenda kubeba binadamu.
Yeah.
Mm.
Alafu usisahau kama brakes hazifanyi, kama haina mtu ndani, ukijaza wase, it's a worse situation, because even if the brakes were working, as soon as you load more people, it's going to be a problem. That's why like unasikiaga wase wa hii game wanaitwa nini, F1 toka
Yeah.
Formula One.
Formula 1, au unajua au chekiwa weight Formula 1, hata nini ukikuja na 1 kilogram extra za mabuda ende ushonde jo, au utaingia kwa indai.
Yeah.
Yeah, Verstappen atakushinda jo huku shonde, unacheki?
Yeah.
So kuna that level ya like unacheki hiyo discipline ile like even drivers have. Like Kenya hakunaga discipline, like in so many things politicians don't love their jobs. That's why a politician will steal billions and people are dying and they feel nothing. Because I try to imagine if it's true that we lose 2 billion every day, sindio?
Yes.
Mm.
Should we have a place like hizo mapicha tumekuwa tukiona hii wiki za wasee wana starve to death? We should not have such shit, because it means we have enough money.
Correct.
Number one. Alafu number two is, if this is happening, we are overpaying politicians.
Correct.
Why not say, because people are starving hii place, politicians for the next one year are going to take half their salary, then if do yote tunaenda kuitumia kufeed these people.
Correct.
Do you know how long it would take for them to solve that shit? Inaweza come very fast, because when we start going into their pockets.
Mwaf, niko na suggestion. Niko na suggestion, Mwaf. Hao ma politicians walipwe half of that money, waache hizo ujinga. Ndio ikue very hard for you to want to apply kukuwa politician. Kwa sababu hakuna do.
Yeah.
Yeah.
Is either you want to serve people or you don't.
Mm.
Nani atapitisha hiyo law?
Hakuna jo. So je, inataka
Yes. Hapo ndio mistake. Hapo ndio hiyo tu ndio mistake ili.
kwa sababu nilikuwa nasema inataka a president ule atapitisha hiyo law, like Ama ichukue president kama hiyo, unacheki vile saizi Uhuru amebakisha like 2 months, eh? Try kuimagine ile time bado parliament ilikuwa in session, like 6 months before, anapitisha law kaa hiyo, alafu anaambia makarao ni aje, kubali raia zi protest na kubali hata ziweze kuingia parliament. Anazinaweza tandika mtu as long as zijaua. Tunaingia pale ndani tutandike mapolitician mpaka hao wenyewe waseme ile kusema all they say yeah, what yeah, ukisema nini tunakuona war, cause try to imagine, yani I don't know, but hii country sijui nini itaichange, cause like we are just tuko surrounded na incompetence.
Correct. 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 Yes. Yeah.
Unacheki hiyo level, like everywhere unaenda ni incompetence. Alafu unaenda kwa, especially ukienda hizi government offices, kila mtu amejam, like people are angry. Alafu ukitaka kujua hii country ni incompetent, unaweza enda kwa bank kudeposit do na hakuna teller. Ushaonaga shit? Hakuna teller. Yani hii ni bank, ile place like you showed up with your money, kila mtu anafaa kustop whatever the fuck they are doing. Unapata hakuna teller, umekaa pale, alafu unapata kamse fulani kamekuja pia kale kanikaja kuja kudeposit na kucheki, uko na wasiwasi ndani ya bank. Yani tuko mi mpaka nikionaga wase wameenda majuu, mu understand kwa nini wasiuishia, cause hii country haitupendi.
Naweza taka kukuongezea something small, bit of a theory.
Yeah.
Perhaps kuna incompetence na naweza sema, is it a lack of utu, ile kukosa utu?
Yeah, humanity, yeah.
Hiyo humanity bana pia hakuna, sababu kumiwanga na theory mi wananga, okay, I wasn't born in the 80s, mi nilizaliwa 93.
Yeah.
So perhaps the worst of the Moi era mi nilimiss out on.
Yeah.
Perhaps pia the worst of the Kenyatta era nilimiss out on, but mi wanga na theory naonanga mazuri watu walifinywa hiyo time hadi ilibidi watu tuanze kujiangalia. Roho safi tu ile, you uko na shida, ah bro, cheers man, I don't give a fuck about you, me I need to move on and do my shit. And it has stuck until now. Even when we started getting a bit prosperous, ile maybe Kibaki time ni nini, sasa ongeza corruption on top of that, where someone does not really care but anaiba tu because anajaribu kujiseti mwenyewe. So it's just ni supu ingine thick ya factors kadhaa, watu kufinywa na kukosa kugive a fuck about the rest of the others na kutaka kuji-enrich at the expense of other people.
Uzuri ya hizi shit zote hizo hufika mwisho, kuna mahali zitafika zifike mwisho na maskini waende wakule mwili za wadosi.
Sorry. Tuingie barabara.
Ikifika hapo sasa watu wataanza kuna
Yani zako umemwati solution ni cannibalism.
Tupac, Tupac,
si tulikuwa tunaambiwa kuhusu hiyo, is it the Dutch?
Tupac.
Yeah, the Dutch, eh.
Yeah.
Wale walikulaga prime minister wao.
Yeah. Ilifika mwisho.
Na ni kweli, ni kweli, nasikia hiyo ni kweli.
Yeah.
Ile kitu umesema ni all the ile kitu hata huyo jamaa amesema is 100% true. Nasikia, najua kila mtu alikuwa na expect lazima ningeingia hapa niseme is true. Kila kitu umesema is 100% true.
Alafu Miki, kabla nipoteze train of thought.
Hakuna mtu yeyote amekosea hapo.
Yes. Kabla nipoteze train of thought, and this is the last thing tunaenda kushare.
Yeah.
Nilikuwa nataka kusema hivi, there is another theory muaga nayo why Africa haija developed the way it's developed compared to older countries. Think about every developed country apart from akina UAE. They all developed before the invention of a gun. Unacheki? Apart from, of course, China. China wame develop through au madikteta knowing what they want to do. But ukiangalia ma countries kama akina Denmark, akina Norway, where like the Vikings came from, eh? Hii ilikuwaga simple, like we don't care who you are, can you pick up a sword? So alafu sword ni kitu naweza tengeneza nyuma ya keja.
Against the African. It was against the African. Can you pick up a sword against the African?
Mute, mute msasa hizi jo. Miki, so umsa atafanya nipoteze train of thought yangu. So like let's look at easy countries when they were forming, where it's just the like the Norwegians living alone. Now the Vikings wakiexist, ilikuwaga simple, like who was a better Viking? So kwa uko na sword yako, mi niko na sword yangu, tunapatana, tunatuangana mpaka kunakuwa na heshima, because no one has an advantage. But you see, when a gun shows up, a gun, even a motherfucker with no muscles, as long as they have a gun, they run everything. Now you try and imagine African leaders with guns. Ni kama Ushaonaga Planet of the Apes vile upatiaga monkey gun alafu monkeys na go wild.
Mm.
Mm.
Those are like African presidents.
Mm.
As soon as they had guns, there's nothing you can tell them because they can murder everyone.
Mm. Yeah. Yeah.
But ingekuwa inabidi Museveni achukue sword alafu avae armor alafu apatane na Besigye ama kadogo Bobi Wine.
Aende apigane, aende akutane na Besi, si Besigye, akaka musician. Eh, Bobi Wine.
Na Jaden,
Angekuwa sha nini? Angekuwa sha, unacheki hata vile nasema Viking walikuwa wezi. Yes, cause ilikuwa inabidi you had to fight for everything.
Yeah.
So unapata hizi societies watu walikuwa wanachapana mpaka inabidi kukuwe na
Kulikuwa na heshima.
Mm.
Mm.
heshima because no one has an advantage.
Mm.
But as soon as you bring a gun, one side has too many advantages.
Mm.
So now the government can do anything. Utapata kuna wase wengi sana hata maweida hautandikwa mavibare na kakarao kameisha, but he can do nothing because
Mm.
Yeah.
karao yuko na a badge and a gun. Lakini ingekuwa siku za maviking angemalizana tu na yeye hapo kwa kona, unacheki?
Mm. Yeah, yeah.
Alafu story na so if Africa was formed hizo siku before the invention of a gun, tungekuwa hiyo level ya asi cause laws zingefuatwa.
Mm. Mm. Mm.
King angekuwa najua ako na masoja lakini not the best cause kuna msetu iko kejani ule ana practice tu, ule ni better than.
Mm.
Lakini saa hizi all you need is a gun and you can do anything.
Mm.
juu tunaongozwa na wazungu weusi.
William, unataka kusema?
Hapo na disagree na wewe kiasi.
Yeah.
Najua wewe ni msee wa histo, so unapenda madocumentary, unaona hizi vitu.
Yeah.
Unajua, so unakumbuka the richest man to ever live in the world ni nini?
Munsa.
Mansa Musa.
Yeah.
Lakini si unajua vile the Songhai Kingdom ilifail.
Z.
Sa hao majamaa walikuwa attack, unajua the Moroccans walisikia ati ukienda ukigo past the Sahara kuna nini, kuna salt. Salt ilikuwa the most expensive thing back in the day, ilikuwa very hard kupata salt.
Yes.
Na Songhai kulikuwa na mines za salt. Sa Moroccans wakasikia ukipita Sahara uende chini uendelee utafika place kunaitwa Songhai na kuna salt, lakini hawa wasee wamejihami, kuna wasee wamejazana huko, nacheki. So Moroccans wakatravel, lakini kitu walikuwa wameamua wako nayo ilikuwa bunduki, unaona. Na sisi huku chini hatukukuwa na chochote, tulikuwa tu na
Mawe.
si mawe, walikuwa watu wa swords, unajua, walikuwa na do, walikuwa na gold, walikuwa na sword.
Yeah.
So by the time hao majamaa walifika huku, unajua walikuwa na guns, na sisi wa Afrika hatukukuwa tumeamua ati tuna adapt to this technology, unacheki, yeah?
Yes. Yeah.
Sasa vile walifika huku wakatuma cattle, cattle zikaenda kupigana na Moroccans, lakini hao Moroccans walikuwa na guns, wakashoot cattle ikarudi back ikaua nearly 40,000 soldiers, unacheki. Hao majamaa walikuwa na hiyo nini, walikuwa na hiyo motivation na nini, but walikuwa na numbers, but although Moroccans walikuja na technology na guns, unaona, hata haiku nini, haiku work, unaona.
Okay, but you see, you're talking of the age when the guns were muskets.
Yeah, there were muskets, lakini unacheki tulikuwa tumesha develop society back then, unaona.
Yeah.
Yeah.
Na ukiangalia that side of Africa saizi, although tulikuwa na hiyo society, then it has not developed, ija develop kama,
Yeah, so when you're saying you're disagreeing with Mwaf, yeah, I think you're more agreeing with Mwaf than disagreeing, because Mwaf is saying without the guns, how can destroy society?
Agreeing disagreeing, because without the guns za hawa watu ange destroy your society. Yeah.
You get? And
lakini si ulikuwa unasema nini, ulikuwa unasema vile hao ma Vikings walikuwa na hiyo, walikuwa
no, for their own society.
Hey, for their own societies, their own societies.
You see, they didn't cross over to any other.
Yeah.
Or
okay, hapo
Yeah, like
ilikuwa ni kwa wao
ndio
how they built.
wenyewe ndio waweze kuheshimiana. Ilikuwa ni vile mi na kazini yangu tulikuwa tunachapana saa zote, grandmother na jama na okay, saa leo nimewatengenezea ring, piganeni mpaka muheshimiane, you get?
Yeah.
But saa one of us angepewa kisu.
oh, so unasema okay.
Yeah.
So you see that changes everything.
Unacheki angekuwa ina change kila kitu. So kile kwa nasema ni hizo siku ilikuwa gani siku za swords. So kama wewe try kuimagine Kenya ingeformiwa time ya swords, inamaanisha mseka Jomo Kenyatta ingebidi as a king you had to be hapo juu ya horse mbele. So Jomo ingebidi Jomo like ile 1969 massacre ingebidi ingie Kisumu
Mm.
Na horse na sword.
na horse. Alafu tumjaka tuko na Orujire. Unajua how that thing ends. Unacheki? Like ingekuwa a whole different story. So hiyo kitu nasema like the gun inapushigi nini to one side kabisa. That's why we have the Musevenis, the Kagames and the what. It's because of the power of the gun. Unacheki? Like ile design kuna unasikizaga hip hop, kuna msee anaitwa Nas yeye semanga I gave you power.
Gun ni powerful kabisa. Saizi msee atoke na gun, umecheki nini? Tukimalizia, umecheki clip ya kamsee kathin kanaingia na gun, kanapata msee mwingine mnono. Alafu katry like, "Yo, give me the shit, nigga," sijui nini, alafu msee ana grab gun. Akisha grab gun kamsee kako like, "I just came from prison, man, don't let me take yeah. I take it because as soon as you take away the gun, hakuna power.
Yeah. Mm.
Lakini ukiwa na hiyo gun moja, unaweza kama hapa jo iko nini, ufanye to dance, ufanye to talk 3 hours. Akina Nyerere wako huko wanashindwa, akina Mwafula waongei, wanatwerk tu. Kumbe kuna msee iko offset ametuwekea gun hivi jo. Ona cheza. Gun ni power jo. So hiyo ni episode
Mbona
6.
6 live.
Seven.
Alafu kabla tumalizie, of course vile tumesema, mtu akitaka kusponsor the next show, baki umesponsor, tutashukuru kabisa, si ndio?
Yeah.
Kama umeturushia kitu kwa M-Pesa, tutakushout out kwa the next live, si ndio?
Yeah.
So tukimalizia episode 6 live tukisema iko nini.
Iko nene.
Eko nene.